Alethia Time. Alethia Time, saa ya kweli. Kwa vipindi vizuri vya mafundisho ya neno la Mungu, subscribe channel yetu, visikupite. Share, like na kukomenti.
Na nawakaribisha nyote katika kipindi cha leo.
Amen.
Ni siku nzuri ambayo Bwana ameifanya. Tunafurahi na kushangilia mbele zake, kwa kuwa wema wake kwetu ni mpya kila siku asubuhi.
Mm. Amen.
Amina. Namshukuru Mungu na tuombe kwa ajili ya ufunguzi wa kipindi chetu.
Yes.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Sante kwa siku ya baraka, siku ya utukufu, siku njema uliyoifanya. Tunafurahi na kushangilia katika siku hii, na ukanitumie sawa na kusudi la mapenzi yako. Karibu ukaseme nasi, karibu ukatujenge, karibu ukatuongoze, karibu ukatufundishe. Baba, nakupa sifa na shukurani katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Amen.
Amina. Basi karibuni sana nyote katika kipindi kizuri cha leo. Kama ulivyopewa utangulizi, ni Alethia Time, saa ya kweli, wakati mwingine wa kujifunza neno la Mungu ambalo ni kweli ituwekayo huru kweli kweli.
Amen.
Kukuletea kipindi hiki ni mimi Bishop Florence Ndaki. Nakumbuka ni askofu wa huduma ya Alethia Ministry, huduma ambayo ina makao yake makuu jijini Mwanza na tunapatikana maeneo ya Nyamongolo, mtaa wa Mbugani. Na kukaribisha sana siku ya leo ikiwa ni Jumamosi, basi kesho Jumapili tutakuwa nyumbani mwa Bwana kama Mungu alivyotupa amani na kibali, tukapate kwenda kumtukuza, kumsifu, kumwabudu, lakini pia kusikia lile neno lake tena la kweli analokwenda kutufundisha siku ya kesho.
Amen.
Na wakaribisha nyote kabisa kwa moyo mkunjufu na wa upendo, tukakutanike nyumbani mwa Bwana.
Amen.
Anasema tukiwa wawili au watatu tumekutanika kwa jina lake, atakuwa katikati yetu. Na kuhakikishia Bwana Yesu atakuwa katikati yetu na Roho Mtakatifu atakuwepo kutufundisha, kutuongoza na kutusaidia.
Mm.
Na wakaribisha nyote katika ibada itakayoanza saa 3:30.
Amen.
Tutakuwa tukianza kwa maombi na saa 4 kamili sifa, ibada, shangwe, furaha zitakuwa zikiendelea nyumbani mwa Bwana.
Yes. Amen.
Lakini nakukaribisha pia katika ibada, tunakuwa tuna ibada nzuri ya maombi siku za Jumatano hapo hapo kanisani Nyamongolo. Ukifika Nyamongolo Kona, kituo unashukia kinaitwa Nyamongolo Kona, basi kama unaelekea wa Kisesa ni mkono wako wa kulia, lakini kama unatoka Kisesa unaelekea mjini ni mkono wako wa kushoto.
Amen.
Kanisa zuri kabisa, kubwa kabisa, utaliona kutoka pale pale barabarani umesimama, kwa sababu ni jirani, na kukaribisha sana.
Mm. Mm.
Namba zetu pia ni namba za huduma, zinapatikana masaa 24. Namba za Vodacom ni 0743 030 020, lakini kwa mtandao wa Tigo tuna 0676 660 155. Waweza kuwasiliana nasi kuanzia wakati huu tunapoendelea na kipindi kwa ajili ya kutuma ujumbe wako, kwa ajili ya kusema kizuri ambacho Bwana atatia moyoni mwako. Lakini kimpendeza Mungu tukapata muda, basi utapiga simu na wewe uwe na jambo zuri la kusema katika kipindi cha leo. Lakini ni kuahidi namba hizi zinakuwa hewani masaa 24. Waweza kutuma muda wowote meseji yako, waweza kuwasiliana nami ukiwa unataka ushauri, unataka kuombewa au jambo lingine lolote. Lakini zaidi sana, hebu tushikane pamoja, tuifanye kazi hii pamoja. Sadaka yako ni ya thamani sana utakapokuwa unashiriki au kwa M-Pesa au kwa Tigo Pesa, kuhakikisha tu kipindi chetu cha Alethia Time kinaweza kusonga mbele na kuwa hewani wiki kwa wiki. Tukiwa hapa ni kwa sababu wewe umeshikana pamoja na mimi, wewe umefanya kitu kizuri pamoja na mimi.
Amen.
Tunajua vyombo hivi vya habari hata wao wanaviongoza kwa gharama, na hivyo hata sisi kupata vipindi tunaviongoza kwa gharama. Naomba ulikumbuke hilo, usisahau, usiniache peke yangu.
Yes. Amen.
Mungu mwema awe pamoja na sisi, atutie nguvu, atusaidie, atuongoze. Basi ninamtukuza Mungu kwa siku ya baraka ya leo, siku nzuri tena nyingine, lakini siku ya kipekee sana katika historia ya taifa letu.
Amina. Mm.
Leo ni siku ya pili katika siku tatu ambazo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr.
Yes. Mm.
John Pombe Magufuli ametoa mwito, mwito ambao umeweka historia katika taifa letu.
Yes. Yes.
Mwito wa kuonyesha kwamba sisi kama taifa tunamwangalia Mungu wa mbinguni.
Amen.
Tunamtumaini katika taabu na shida zetu.
Amen.
Tunamwangalia katika mahitaji yetu.
Amen.
Rais wetu ametoa mwito tangu siku ya Alhamisi jioni, alitoa mwito kwamba tusimame kwa pamoja kama Watanzania kwa siku tatu. Jana Ijumaa, Leo Jumamosi mpaka kesho tarehe 19 ya mwezi wa 4 Jumapili, tukiwa mbele za Mungu, Watanzania wote kwa dini zao, kwa imani zao, kwa namna zao, lakini kila mmoja awe mbele za Mungu kwa ajili ya kuomba rehema, kuomba msaada, kuomba Mungu wetu mwenye uweza atusaidie katika hatari, katika janga ambalo tunafahamu linaendelea, sio tu nchini kwetu, lakini duniani kote liko tishio la ugonjwa wa COVID-19 unaoletwa na virusi vya corona.
Amen. Yes.
Ninamtukuza Mungu sana sana kwa hatua hii ambayo rais wetu amechukua. Hebu Watanzania tusione hivi vitu ni vya kawaida.
Yes.
Serikali yetu tunafahamu na ni kwa mujibu wa katiba haina dini, lakini watu wake tuna dini zetu mbalimbali na tumepewa uhuru kikatiba wa kuabudu.
Amen.
Na rais wetu Mungu ambariki sana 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 kwa kutambua uhuru huo wa kikatiba na kwa kuufanyia kazi vizuri, si tu kwa imani yake yeye binafsi, lakini pia kwa kutushirikisha Watanzania kujua kwamba pamoja na nafasi yake ya urais, pamoja na uamiri wake jeshi mkuu, kwamba yeye ni amiri jeshi mkuu, anaongoza vyombo vyote vya ulinzi na usalama, yeye ni mkuu wa nchi akiwa anaiongoza serikali, akiwa na mamlaka kamili ya kuongoza nchi, akiwa analindwa na katiba na sheria zetu, lakini akijua kwamba si kwa nguvu wala kwa uwezo anaweza kuiongoza nchi hii.
Mm. Yes. Yes. Amen.
Tuna historia ya rais wetu tangu ameingia madarakani kuwa ni mtu wa kumtumaini Mungu, ni mtu wa kumtegemea Mungu, ni mtu ambaye mara kwa mara ametuomba Watanzania, niombeeni, nisimamisheni mbele za Mungu.
Mm. Yes. Mm. Amen.
Lakini katika kipindi hiki kigumu ambacho upepo na dhoruba unakisonga chombo cha Tanzania, yeye kama binadamu angeweza kuwa na hofu kama binadamu wengine, na angeweza kutafuta suluhisho la kibinadamu kama binadamu wengine.
Yes.
Lakini ni rais ambaye ameonyesha tumaini kwa Mungu. Ametushika mkono wa Tanzania wote tulio nyuma yake na kutuambia hebu twendeni mbele za Mungu.
Amen.
Hebu tuombe kwa pamoja. Hebu tumuonyeshe Mungu kwamba peke yake ndio kimbilio letu.
Amen.
Mimi nasema tuna heri wa Tanzania.
Oh yes.
Tuna heri kupata rais wa namna hii. Tuna heri kupata kiongozi wa namna hii anayemjua Mungu, anayempa Mungu sababu za jicho lake kuitazama Tanzania na kuhusika nayo.
Mm.
Angeweza kufanya vyovyote apendavyo kwa sababu ana uhuru na mamlaka, lakini amechagua kumtumaini Mungu.
Amen. Amen.
Naomba nisome Zaburi. Naomba leo tuanzie hapo, Zaburi ya 33. Tukimshukuru Mungu kwa kile ambacho ametupa neema kwacho. Kwa sababu Watanzania, naomba sana tusilione jambo la kawaida. Tusilione la kawaida.
Amen.
Na wala tusiweke siasa kwenye mambo ya msingi ya kiroho.
Mm.
Lakini pia tusiweke matakwa binafsi.
Yes.
Kama wewe unadhani imani yako haitoshi kuamini Mungu anaweza, jambo la busara ni kukaa kimya, sio kubeza, sio kutukana, sio kukebehi na kuona kama vile kiongozi wetu analofanya halina maana.
Yes.
Hatumpendezi Mungu tukifanya hivyo.
Oh yeah.
Yawezekana mitazamo yetu katika approach inayotumika katika kutafuta suluhisho la jambo hili, mitazamo inatofautiana, na hiyo ni kawaida.
Mm.
Kila mtu ana kichwa na kichwa kina mawazo yake, kina namna yake ya kuona mambo. Hiyo ni kawaida.
Amen.
Na ndio maana kuna kanuni wakati mwingine, ili tuwe na amani, tunakubaliana kuto kukubaliana. Yawezekana hukubaliani sana na kile ambacho unaona rais au wizara ya afya au serikali kwa ujumla inachokifanya, lakini ujue kwamba wakati ambapo tuna jambo linatakiwa maamuzi, kuna watu lazima wafanye maamuzi badala ya wengine.
Amen.
Na kama tuliwapa dhamana hii kwa sanduku la kura halali mwaka 2015, tuheshimu kile ambacho wanafanya.
Mm. Oh yeah.
Tuwatie moyo, tuwatie nguvu, tuwasupport, tuwaombee, tuwasaidie.
Mm. Yes.
Naomba sana na kuomba kwa moyo wangu wote, Mtanzania na hasa Mkristo, tuweke siasa pembeni kwenye mambo ya msingi. Nikisema siasa, watu watasema siasa kwa sababu kila kitu siasa. Namaanisha hizi bla bla za kila mtu ana itikadi zake, kila mtu ana mitazamo yake. Tufike mahali, hebu tuwe wamoja.
Amen.
Katika umoja wetu tutashinda.
Amen.
Katika umoja wetu tutasonga mbele na Mungu atatusaidia.
Amina.
Zaburi ya 33, naomba nianzie mstari wa 11, nitaenda mpaka mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi.
Mm.
Heri taifa, Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao, watu waliowachagua kuwa urithi wake. Ndio maana nimesema Watanzania tufike mahali tujisikie fahari, tujisikie raha ya kwamba tuna Mungu, tuna rais ambaye anamtanguliza Mungu au Bwana Mungu wa mbinguni kuwa Mungu wetu.
Mm.
Heri watu hao. Na sisi leo nasema Tanzania uheri.
Mm. Amina.
Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao, watu waliowachagua kuwa urithi wake. Toka mbinguni Bwana huchungulia, huwatazama wanadamu wote pia, mataifa yote anayaona, marais wote anawaona, watu wote kutoka mataifa yao anawaona. Toka mahali pake aketipo huwaangalia wote wakaao duniani. Yeye aiumbaye mioyo yao wote huzifikiri kazi zao zote. Kumbe Mungu yupo anatazama, lakini pia anaangalia na kutafakari wakina nani wamefanya nini katika hili, wapi wamechukua hatua gani.
Mm.
Mungu toka mbinguni anaangalia.
Amina.
Yeye aiumbaye mioyo yao wote huzifikiri kazi zao zote. Hapana mfalme aokokae kwa wingi wa uwezo wake. Ni kwa maneno haya ndiyo maana ninamtakia baraka na heri rais wetu, ambaye ametambua ya kwamba wokovu hautokani na nafasi yake, hautokani na mamlaka yake, hautokani na silaha ambazo yumkini taifa letu au jeshi letu au mamlaka yake inazo. Hapana mfalme aokokae kwa wingi wa uwezo wake, wala shujaa haokoki kwa wingi wa nguvu. Farasi hafai kitu kwa wokovu, wala hamponyi mtu kwa wingi wa nguvu zake. Tazama, jicho la Bwana li kwao wamchao, wazingojeao fadhili zake. Na ndio maana tumeongozwa na rais wetu ya kwamba hebu twende mbele zake, hebu tukaombe rehema zake, alafu tutulie tuzingoje fadhili za Mungu wetu.
Ndio. Mm. Yes, yes.
Jicho la Bwana li kwa hao wanaozingojea fadhili zake, yeye huwaponya nafsi zao na mauti. Kumbe tunamtukuza Mungu kwamba rais wetu kama kiongozi ametuongoza katika njia sahihi ya kwenda kwa Mungu mwenye mamlaka juu ya mauti, mwenye mamlaka juu ya magonjwa, mwenye mamlaka juu ya wote wenye mwili.
Ndio. Amen.
Imeandikwa hivyo kitabu cha Yeremia, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Mm.
Hata korona ni kiumbe chenye mwili.
Yes.
Mungu ana mamlaka juu ya kirusi hiki.
Amina. Yeah.
Yeye huwaponya nafsi zao na mauti na kuwauisha wakati wa njaa. Nafsi zetu zinamngoja Bwana. Yeye ndiye msaada wetu na ngao yetu.
Mm.
Yeye ndiye msaada wetu na ngao yetu.
Mm.
Kwa mioyo yetu, maana mioyo yetu itamfurahia kwa kuwa tumelitumainia jina lake takatifu.
Mm.
E Bwana, fadhili zako zikae nasi kama vile tulivyokungoja wewe.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wakati huu ni wakati ambao sisi kama taifa tumeenda mbele za Mungu wetu na kumfanya msaada wetu na ngao yetu.
Amen.
Mioyo yetu itamfurahia. Hii ni ahadi ya neno la Mungu.
Mm.
Yumkini ni nyakati za machozi, ni nyakati za kupanda kwa machozi, lakini neno la Mungu linatuambia kama tumemtumaini, mioyo yetu itamfurahia kwa kuwa tumelitumainia jina lake takatifu.
Mm. Amina, amina. Mm.
E Bwana, fadhili zako zikae nasi kama vile tulivyokungoja wewe.
Mm. Amen.
Hebu na tumngoje Bwana wakati tukishika kanuni na maelekezo yote ambayo tunapewa na Wizara ya Afya na wataalamu wa afya, kama ambavyo nimekuambia kwenye vipindi vilivyopita, ni wajibu wetu. Hata kama tuna imani kwa Mungu kiasi gani, ni wajibu wetu kushika kanuni zote za afya tunazoelekezwa, kuepuka mikusanyiko, kuepuka kugusana kwa jinsi ambayo inaweza kukufanya ukapata maambukizi, kunawa mikono yetu mara kwa mara na kujitahidi kwa kadiri tuwezavyo kutunza afya zetu na kuhakikisha kinga zetu zinakaa vizuri, kwa sababu pamoja na ugonjwa huu kuwepo, kama afya yako ni imara, kwa msaada wa Bwana unashinda tu.
Yes. Mm. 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 Amen. Amen.
Maana imeandikwa watashindana nawe lakini hawatakushinda.
Yes.
Hata korona inaweza ikashindana nasi, ili bado Mungu kwetu aonekane mponyaji.
Amen. Mm.
Ataitwaje mponyaji kama hakuna magonjwa na kuugua? Anataka tumtambue kama Jehova, Jehova Rafa, Mungu mponyaji wetu. Hebu tiwa nguvu Mtanzania.
Amen.
Hebu tiwa matumaini. Jua ya kwamba pamoja na upepo na dhoruba, lakini yupo Yesu Kristo awezaye kukwambia hebu tembea juu ya hayo maji.
Amen.
Twaweza kutembea juu ya haya maji.
Yes.
Kwa hiyo kumbe kuwepo na bahari iliyochafuka na mawimbi si neno. Yupo mwenye kutuwezesha kutembea juu ya maji.
Mm.
Yupo mtuliza upepo na dhoruba ambaye anasema upepo koma, dhoruba tulia, na hali inakuwa shwari.
Oh yes.
Hebu pamoja na Zaburi ya 33 leo tutasoma Zaburi pia ya 46. Na nikupe siri ndugu yangu Mkristo mwenzangu, Zaburi ni kitabu kizuri sana nyakati kama hizi. Nyakati za hofu, nyakati za matatizo, nyakati za misukosuko, ni wakati mzuri wa kusoma Zaburi kwa sababu Zaburi ni kitabu ni nyimbo lakini za sala, za kumlilia Mungu, lakini wakati mwingine za kumshukuru Mungu.
Amen.
Kwa ni wakati wetu mzuri pia wa kusoma Zaburi. Kumbuka hii ni Alethea Time, saa ya kweli, na mimi Bishop Florence Ndaki nakuletea kipindi hiki kutoka studio za Living Water FM. Kumbuka namba zetu, waweza kuwasiliana nasi kwa namba ya 0743 030 020 au 0676 660 155. Karibu tuendelee pamoja. Zaburi ya 46. Mungu kwetu sisi wa Tanzania, hata kama mataifa mengine hawajaonyesha kwao ni nini, kwetu sisi wa Tanzania, kwa neema ya Mungu chini ya rais wetu John Pombe Magufuli, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Jehova El Emeth, Mungu wa kweli, kwetu sisi ni kimbilio na nguvu.
Oh yes.
Ndiyo maana tumemkimbilia.
Amen.
Ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
Amen.
Mimi nakwambia, hebu twende mbele kwa furaha. Tuendelee na maombi yetu kama tulivyokubaliana, lakini kutoka hapa twende kwa matumaini, twende kwa shangwe, twende kwa kicheko.
Amen. Amen. Amen.
Zaburi ya 33 imesema tutamfurahia Bwana, tutaona sababu za kufurahi mbele zake, wala sio kulia. Mbele zetu Mungu hajaweka machozi na kilio, lakini ni msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso, na kwa hiyo hatutaogopa.
Amen. Amen.
Neno muhimu, neno zuri, neno la nguvu. Na mimi nakwambia Mtanzania mwenzangu, usiogope.
Amina.
Bwana asema usiogope.
Amina.
Neno la Mungu linakuambia usiogope.
Amen.
Nyakati hizi ngumu, nyakati za giza, nyakati za hofu, usiogope.
Pe.
Haleluya.
Amen.
Hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake.
Ni kweli.
Ni kweli CORONA anapepesuka kwa kiburi chake, ameogopesha mataifa hata makubwa, hata wale ambao hawakutarajiwa kutetemeka wanatetemeka. Lakini sisi bila kujali udogo wetu, bila kujali unyonge wetu, bila kujali, sisi hatutaogopa.
Amen.
Ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopesuka milima kwa kiburi chake. Kuna mto, vijito vyake vya ufurahisha mji wa Mungu. Na nikupe siri ya huu mto.
Amen.
Huu mto huwa ni Mungu Roho Mtakatifu. Yeye ndiye maji yaliyo hai.
Amen.
Yeye ndiyo maji yatiririkayo kutoka madhabahuni.
Yes.
Utasoma kitabu cha Ezekieli sura ya 47, utasoma pia na Ufunuo sura ya 22. Utaona siri ya Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Kuna mto, vijito vyake vya ufurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. Huu mto kazi yake ni kutufurahisha. Ndio maana tunda la Roho ni upendo, furaha. Hebu wakati huu kila Mkristo, mimi neno la Mungu nasema asiye na Roho wa Kristo huyo sio wake. Mimi najua wewe una Roho Mtakatifu.
Amen.
Mpe nafasi wakati huu akujaze furaha. Mpe nafasi ya kujaze tumaini.
Yes.
Mpe nafasi ya kutie furaha ndani mwake. Maana huu mto vijito vyake vya ufurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu.
Amen. Yes. Yes.
Na Mungu yu katikati yake, hautatetemeshwa. Mimi nasema Mungu yu katikati yetu wa Tanzania, hatutatetemeshwa.
Amina, amina, amina.
Mungu atausaidia asubuhi na mapema. Kwa neno hili nasema asubuhi na mapema sana, Tanzania tumeshinda kwa jina la Yesu.
Amen.
Mataifa yalighadhibika, falme zikataharuki, lakini alitoa sauti yake, nchi ikayeyuka.
Yes.
Bwana wa majeshi yu pamoja nasi. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi. Yeye ndiye mwenye majeshi yote.
Amina. Yes.
Aweza kulituma jeshi kupambana na huyu adui anayesimama mbele zetu.
Yeah.
Yu pamoja nasi. Mungu wa Yakobo ni ngome yetu.
Njooni myatazame matendo ya Bwana, jinsi alivyofanya ukiwa katika nchi. Avikomesha vita. Mimi nasema imekoma hii vita kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana amekomesha vita.
Mm.
Avikomesha vita hata mwisho wa dunia.
Mm.
Avunja uta, akata mkuki, achoma moto magari.
Amen.
Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Mungu anasema acheni. Wakati mwingine tatizo unaweza kuwa linaonekana limeingia, lakini mimi nikwambia tangu tunaanza Alethea Time mwezi wa kwanza, tukasoma kitabu cha Danieli sura ya 3, tukaona kina Shadrach, Meshach na Abednego wametengenezewa mazingira, wameshtakiwa, haikutosha, wamepelekwa kwa mfalme, haikutosha, amewatisha, wamesimama, moto uliwashwa.
Amen. Amen.
Pamoja na moto kuwashwa, sio kwamba Mungu aliingilia kati moto ukazimika, moto haukuzimika.
Mm. Mm.
Tena uliwashwa mara 7 ya ile kawaida. Ya kwamba pamekuwepo magonjwa, pamekuwepo na matishio duniani, lakini corona ni sawa na moto uliowashwa mara 7 kuliko kawaida.
Yes. Amina.
Lakini bado Mungu alikaa kimya mpaka moto umewashwa, mpaka mfalme anasema kamateni, tupa kwenye huo moto.
Mm.
Wakaja mashujaa wakawakamata wale vijana watatu. Kwa ukali wa ule moto, wale mashujaa wenyewe walikufa hata kabla kina Shadrach hawajafika kwenye moto.
Yes.
Ya kwamba pamoja na mazingira magumu yaliyopo, corona imekuwa ni adui mkubwa sawa na tanuru la moto.
Mm.
Kuna wakati Mungu anaruhusu moto uwashwe na anaruhusu tuingie ndani ya tanuru. Haya nilikwambia tangu mwanzo wa mwaka, ahimidiwe Mungu tu ambaye analiangalia neno lake apate kulitimiza.
Mm.
Nikakwambia mwaka huu wa 2020 ni mwaka ambao tunaweza tukapita kwenye mazingira ambayo ni sawa na tanuru la moto, tena limewashwa, tena tukaingia ndani.
Mm.
Lakini mtu wa nne ni mwaminifu, sina wasiwasi naye. Najua atasimama, na hata sasa ametusaidia.
Amen. Amen.
Hata sasa ametusaidia.
Yes.
Kina Shadrach walipotupwa kwenye ule moto, cha ajabu walitupwa wamefungwa, kuingia ndani ya moto wakawa wamefunguliwa.
Yes.
Moto haukuwa na madhara juu ya miili yao, wala nguo zao hazikuungua, wala hata nywele zao hazikuweza kuungua.
Mm. Ndiyo. Yes.
Zaidi sana, pamoja na wao kutupwa ndani ya moto wakiwa watatu, mfalme anapochungulia anasema hatukutupa watatu?
Mm.
Ndiyo, mbona ninaona wanne?
Yes.
Mbona katikati ya tatizo hili la corona, tulipotegemea watu wakimbie kimbie, tulipotegemea watu wachanganyikiwe, mbona ndipo tunamuona Yesu Kristo mtu wa nne ndani ya Tanzania akiwa anatamalaki, ndio anaitwa zaidi, ndio ameombwa zaidi, ndio wakati wamemrudia Mungu zaidi.
Mm. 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 Yes.
Nilikwambia Mungu anasema furahini sana mmingiapo kwenye majaribu mbalimbali. Furahini ni neno gumu kwa sababu huwa tunafikiri majaribu yanatakiwa yatulize na kutunyong'onyeza, lakini kitabu cha Yakobo sura ya kwanza kinasema furahini sana mwingiapo kwenye majaribu mbalimbali.
Yeah.
Mjue kwamba kujaribiwa kwa imani yenu kuna watengenezea saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, muwe wakamilifu na watimilifu, msiopungukiwa na neno.
Mm. Amen.
Tena Biblia inasema kitabu cha Petro wa kwanza nacho sura ya kwanza ya kwamba majaribu mnayoingia ijapokuwa ni yana ukali kama moto, mnajaribiwa kwa moto, kama dhahabu isafishwavyo kwa moto, kama dhahabu inavyosafishwa kwa moto ndivyo na ninyi mnaingia kwenye majaribu.
Ndiyo.
Lakini majaribu haya yanawatengenezea heshima na utukufu katika siku ya kuja Yesu Kristo.
Amen.
Mimi nasema shetani amekosea mahesabu awamu hii.
Ndiyo.
Shetani alipofikiri ya kwamba ni nyakati za kuwaua watu na kuwamaliza, amekuta kwamba ndio nyakati za watu kumjua Mungu wao, ndio nyakati za watu kutubu na kumrudia Mungu wao, ndio nyakati za watu kujirekebisha njia zao.
Yes. Yes. Mm.
Wamemponyoka wengi kuliko waliofikiri atawapata.
Oh yeah.
Na mimi ni ombi langu kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba yumkini wapo wanaoathirika na ugonjwa huu na kupoteza maisha, lakini hata kama ni dakika ya mwisho ya uhai wao, atakayelitia jina la Bwana ataokoka.
Amen.
Bwana wakumbuke na kuwaokoa kama alivyomsikia yule mwizi aliyekuwa msalabani pamoja na Yesu Kristo, ili katika hili shetani asipate utukufu.
Amen. Ndiyo.
Kwa msaada wa Bwana tutaruka ukuta.
Amen.
Kwa msaada wa Bwana tutatenda makuu, na hata sasa tumetenda makuu.
Ndiyo.
Hivyo hivyo Mungu anasema acheni mjue. Narudi Zaburi ya 46. Acheni tu mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi.
Mm.
Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Hebu turudie maneno haya Bwana wa majeshi yu pamoja nasi,
Bwana wa majeshi yu pamoja nasi.
Mungu wa Yakobo ni ngome yetu.
Mungu wa Yakobo ni ngome yetu.
Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu.
Bwana wa majeshi yu pamoja nasi. Mungu wa majeshi ni ngome yetu.
Hatutaogopa wala kufadhaika.
Hatutaogopa wala kufadhaika.
Yes, kwa jina la Yesu Kristo. Na mimi nikutie moyo rais wetu mpendwa, rais wetu, baba yetu, kiongozi wetu.
Amen, amen.
Mungu akubariki. Unatubariki mioyo yetu, unatupa tumaini na furaha wa Tanzania. Tunakutia moyo, songa mbele. Hatua ulizonazo ni sahihi, hatua ulizonazo ni nzuri. Tuko nyuma yako, tunakuombea, tunakutegemeza, tunakupenda. Fanya kazi kwa kadiri neema ya Mungu inavyokusaidia.
Amen.
Fanya kazi pamoja na viongozi wenzako, awe ni makamu wako wa rais, waziri wetu mkuu, waziri wa afya. Tunakutia moyo Mama Ummy Mwalimu, unafanya kazi ya kijasiri mama, na mimi kama mama mwenzako nasema safi mama, songa mbele.
Amen.
Unatupa fahari kina mama kujua kwamba yupo mwanamke mwenzetu anapambana katika vita vizito namna hii.
Amen. Yes.
Barikiwa sana mama, pamoja na wasaidizi wako, naibu mawaziri, pamoja na viongozi wengine katika wizara yako, lakini pia madaktari wetu, wauguzi wote, wadau wote katika hili tunasema mbarikiwe, songeni mbele, muwe wajasiri. Mungu ni yu upande wetu. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi na Mungu wa Yakobo ni ngome yetu.
Amen.
Alethea Time ndio kipindi kinachoendelea, na mimi nakuomba kila unayesikia maneno haya na unayetazama kipindi hiki, jipe moyo, jawa na furaha, tukijua kwamba Mungu wetu yu pamoja nasi na mto wake imeandikwa, kijito chake kinafurahisha mji wa Mungu.
Oh yeah. Amen.
Hebu tutembee katika furaha na ushindi, kwa sababu kwa msaada wa Bwana kushinda ni lazima.
Amen.
Alethea Time, namba zetu ni 0743 030 020 na 0676 660 155. Karibu endelee kushiriki nasi, lakini sadaka yako Mungu aibariki na Mungu aiangalie kama sadaka nzuri na aizidishe kwa jina la Yesu Kristo. Rais wetu ameonyesha imani na kumtumaini Mungu, na mimi najisikia fahari kusimama pamoja naye. Sisi kama Alethea Ministry tumekubaliana ya kwamba siku hizi tatu tutakuwa mbele za Mungu katika kufunga na kuomba, kwa sababu sisi ndio tumelihubiri neno la Mungu na tumemwona Esther katika kitabu cha Esther, na alipopita katika wakati mgumu kama wa kwetu, alimwagiza Mordekai akamwambia, hebu mfunge kwa ajili yangu siku tatu, na mimi na wajakazi wangu tutafunga, halafu nitaenda mbele ya mfalme.
Oh yes.
Kwa hiyo ni hatua sahihi, na ninakutia moyo kila Mtanzania unayesikia maneno haya. Yumkini umeingia kwenye maombi ndio, lakini haukuwa umeona sababu ya kufunga. Bado tunayo siku ya kesho, siku ya baraka, tena siku ya Bwana.
Yeah.
Hebu na tupatane tena leo kwa upya.
Ndio.
Wote tunaosikia kipindi hiki, wote utakayesikia pia mshirikishe na mwingine. Naomba kwa rehema za Mungu wetu, hebu kesho twende mbele zake katika kuomba na kufunga. Waweza kuomba kuanzia asubuhi na kuwa mbele zake katika kufunga. Tujikane kwa siku, ni siku moja tu. Acha chakula, acha maji, kaa mbele za Mungu, tukakae nyumbani mwake. Tutakuwa na nafasi nzuri ya kuwa nyumbani mwake, naye atakuwa na sisi, tutafute uso wake. Alafu jioni kwenye saa 12 hapo basi unaburudika kwa furaha na kumshukuru Mungu, unakula chakula chako. Siku ya kesho Jumapili natoa mwito wote wote wa Tanzania kwa kuitikia mwito wa rais wetu, hebu tufunge na kuomba.
Amina.
Mungu yu pamoja nasi na atasikia.
Yes.
Kama waliotenda dhambi watu wa Ninawi, mpaka Mungu akasema nitawaangamiza na kufutilia mbali wote. Akamtuma Yona kawaambie baada ya siku 40 namaliza hiyo nchi. Katika dhambi zao walitubu, walinyenyekea, walivaa magunia, waliomba. Mungu alisikia. Sembuse wa Tanzania. Sisemi tuna haki, hatuendi mbele za Mungu kwa sababu tuna haki, hatuendi kwa sababu tumetenda mema. Tunaenda kwa sababu tunazitumainia fadhili zake. Tunaenda kwa sababu tunayo damu ya Yesu Kristo inenayo mema, wala si kama damu ya Habili, ambayo imeandikwa katika hiyo tunao ukombozi wetu, yaani msamaha wa dhambi sawa sawa na fadhili zake. Tunasogea kwa kifo cha Yesu msalabani alichokufa, akaenda akatoa dhabihu ya uhai wake, akatusogeza mbele ya kiti cha Baba wa mbinguni. Akaenda kusimama badala yetu, akafanya upatanisho. Huyo ndio anayetupa sababu za ujasiri wa kufunga na kuomba. Na alituahidi, japokuwa yapo mambo ni magumu, akasema namna hii haitoki ila kwa kufunga na kuomba.
Nakuwa. Amen.
Hebu tukafunge na kuomba.
Yes.
Hata kama corona ilikuwa haitoki, itatoka kwa msaada wa Bwana.
Yes. Amen.
Aweza kusimamisha hili. Tusimame pamoja na rais wetu. Tukumbuke, naomba nikukumbushe kitu kutoka kitabu cha Wafalme wa Pili Naomba usikie maneno haya na ninaomba Mungu kibali kwamba maneno haya yamfikie na rais wetu mpendwa. Napenda tumtie moyo. Napenda tusimame naye. Napenda ajue kwamba anatembea kwenye hatua sahihi, asitetereke.
Ndio.
Wala asiangalie vitisho vya shetani.
Ndio.
Wala asiangalie vitisho vya ugonjwa.
Ndio.
Yawezekana unasambaa, ni kweli. Yawezekana kuna maambukizi yanaongezeka, ni kweli, lakini asimtishe. Hata mfalme Hezekia alitishwa. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 18 na 19. Lakini habari hiyo hiyo inaongelewa kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 32. Nyakati wa Pili ni fupi, imejaribu kusummarize ile habari, lakini natamani tuende na Wafalme wa Pili. Nitaruka ruka, naomba nikupe homework upate nafasi usome hizi chapter, hizi sura vizuri upate kuelewa. Ni habari za mfalme Hezekia, mfalme ambaye alitawala katika taifa la Israeli upande wa Yuda. Wakati huu taifa limeshagawanyika falme mbili, Yuda na Israeli, yeye alikuwa upande wa Yuda. Tunamsoma ni mfalme ambaye sura ya 18 nitaenda na ruka, naomba twende vizuri pamoja kwa umakini na naomba tufatane vizuri. Mstari wa 5 unamtaja mfalme Hezekia ya kwamba alimtumaini Bwana. Alimwangalia Mungu, alimpa tegemeo lake, alimwangalia kama mtetezi pamoja na ugumu alopita, pamoja na mazingira magumu ya vitisho na vita aliyokuwa nayo, alimtumaini Bwana. Na nikwambie wakati huu ni wakati tu mara baada ya taifa la Israeli.
Amen.
Kumbuka nimekuambia mataifa, Israeli iligawanyika kwenye mataifa mawili, Israeli na Yuda. Israeli ambayo ilikuwa inabeba makabila 10 na Yuda inabeba makabila mawili. Israeli muda huu imetoka kuchukuliwa na mfalme wa Ashuru. Taifa lao ni kama limefutika, wamepelekwa utumwani chini ya mfalme wa Ashuru, mfalme Shalmaneza. Sasa baada ya Shalmaneza anatawala Senakeribu ambaye anachukua mamlaka au ufalme wa Ashuru, lakini dunia ikiwa imetishwa chini ya mamlaka ya Ashuru. Hezekia anakuja kuvamiwa na yeye, wafalme wa Ashuru wakiamini wanaweza kuchukua na taifa lake. Siri ya Hezekia ilikuwa ni moja, kumtumaini Mungu.
Oh yes.
Rais wetu mpendwa, endelea kumtumaini Mungu.
Amina.
Ni siri ya ushindi, bila kujali adui unaipambana naye, bila kujali mazingira ulionayo, bila kujali pressure unayopitia. Hezekia alishinda, nawe utashinda, rais wetu.
Amen.
Hezekia alimtumaini Bwana Mungu wa Israeli, hata baada yake hapakuwa na mfano wake katika wafalme wote wa Yuda, wala katika hao waliomtangulia. Maana alishikamana na Bwana, hakuacha kumfuata, bali alizishika amri zake Bwana alizomwamuru Musa, naye Bwana akawa pamoja naye kila alikokwenda, alifanikiwa. Tena alimwasi mfalme wa Ashuru, wala hakumtumikia. Sasa hii habari inaonyesha mfalme wa Ashuru amekuja, ameuhusuru mji wa Yuda, ametwaa miji mingine, miji katika ufalme wa Yuda kuna miji tena yenye ngome akaitwaa. Sasa anaenda kumtisha mfalme Hezekia Yerusalemu.
Aletheia Time. Aletheia Time, saa ya kweli. Kwa vipindi vizuri vya mafundisho ya neno la Mungu, subscribe channel yetu visikupite, share, like na kukomenti.